Hii leo ni Septemba mosi. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gilles Abate. Gilles aliishi karne ya 7 kusini mwa Ufaransa. Familia yake kwa asili walitokea nchini Ugiriki. Inasemekana kuwa Gilles alikuwa kilema au mlemavu anayeishi msituni karibu na Nimesi, na aligunduliwa na mtalii mmoja ambaye alikuwa anawinda wanyama msituni. Kule msituni aliishi katika pango na swala pori ambaye alikuwa ameumizwa katika mawindo. Akiwa kule msituni alipata wafuasi kadhaa na akajenga monasteri ambayo aliongoza kama abate akifuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto. Baadaye pembeni mwa monasteri yake mji wa Gilles ulijengwa. Makanisa mengi yalijengwa baadaye kwa heshima Mtakatifu Gilles. Gilles ni mtakatifu pekee kati ya watakatifu wa matendo ya huruma 14 kwa wakati wake ambaye sio mfiadini. Anajulikana kama baba wa maskini, vilema, watu wenye kifafa, wagumba pamoja na tasa, wahunzi na watu wanaoishi porini. Aliwahudumia watu hawa kwa mapendo makuu, akiwaombea kwa Mwenyezi Mungu daima. Wakati wa karne za kati, miujiza mingi ya uponyaji ilitendeka kwa maombezi yake kwenye kaburi lake na kufanya mahali alipozikwa kuwa mojawapo ya vitu vitatu maarufu vya mahujaji barani Ulaya, vikiongozwa na Compostela na Roma. Watu walianza kwenda kuhiji katika mji wa Mtakatifu Gilles tangu mwaka 1862, wakati masalia yake yalipokuwa yametawanywa wakati wa vita dhidi ya Wahuguenosti, yaliporudishwa katika mji wa Mtakatifu Gilles na kuzikwa tena kule mwaka 1865. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba mosi, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gilles Abate. Mtakatifu Gilles Abate, utuombee.